Kwa majina naitwa Benson Odhiambo Nafuho. Mimi nina reside kutoka village inaitwa Namulungu kule Matungu sub county, Kakamega County. Ng'ombe yangu ziliibwa ng'ombe mbili, ilikuwa Wednesday last week, na hiyo ng'ombe imepatikana leo katika area inaitwa Haunga. Nilipopata habari nilikimbia paka kule, nikapata zimesafirishwa huku Shianda, nikafata kwa sababu zilikuwa zinakuja kwa miguu, nikazipata kwa njia, nikapata moja.
Mimi naitwa Margaret Aumogola, natoka Siaya County, sub county ya Ugenya. Mimi ng'ombe yangu ilipotea tarehe 23 mwezi wa Januari mwaka huu. Sasa nimeshajaribu kutafuta sioni. Sasa leo nimesikia habari kwa redio ati ng'ombe zingine zimepatikana Shianda. Sasa hiyo ndio sababu nimesema awacha nitembee niende nione. Sasa vile nimefika nimepata moja mama nyeusi, lakini ndama yenye ilikuwa nayo ziliibiwa mbili, lakini ile ingine sijaona.
Faustin Wanyama, natoka Bumula. Ng'ombe alipotea mwezi wa kwanza tarehe 12 na nimetafuta Mateka, nikaenda Mianga sikupata. Ndio maana nimesikia leo na Sianda ati ng'ombe zimepatikana huko Haunga, ndio nikakujanga kwa.
Kwa majina ni Lawrence Angati Wangoli, mimi ni mkaaji wa hapa village ni Shila Rumwa. Ng'ombe kwanza ikipotea ilikuwa mwezi wa 8 tarehe 27 mwaka jana. Ni ng'ombe ilikuwa ng'ombe kubwa, ng'ombe ilikuwa ng'ombe kubwa yenye iwezi kapanda lori mpaka mbali vile tulikuwa tunasikia. Mwenyewe nikajishuku ng'ombe yangu iko tu idhida, nikapikia wife huku simu, hebu enda pale kwa center waangalie kama ng'ombe yetu iko. Na akaniambia ng'ombe iko, nimeshasaa, ng'ombe ilizaa. Kweli mwenyewe vile nilikimbia kufika hapa, nilishuhudia ng'ombe yetu. Ni ng'ombe nilikuwa napenda sana, ni ng'ombe nilikuwa nimetegemea kwa school fees kwa watoto wangu. Nilikuwa tu ng'ombe moja, ni hiyo ng'ombe nilipewa na dada yangu, na akasema ulinde hiyo ng'ombe utakuwa unasaidia dada yangu. Kweli nilikuwa nimelinda hizo ng'ombe mzuri sana, ilikuwa ng'ombe kubwa kuliko.
Siku ya leo mimi na security team ya Mumias East, baada ya kupata ujumbe intelligence report kutoka kwa wananchi, tulielekea sehemu ya Kaunga na East Wanga locations ambao washukiwa wa wizi wa ng'ombe. Tulienda kwa boma 7 siku ya leo. Kwa hizo boma tulipata ng'ombe 26 ambazo ni wa kike, wa kiume na pia ndama. Kwa siku ya leo hizo ng'ombe tumeleta kwa ofisi ya Deputy County Commissioner ambazo ziko hapo zinalindwa, na kuna wale ambao wamekuja kutambua ng'ombe zao, wametoka Siaya, Butere na Bungoma. Kwa wakati huu ng'ombe 3 wametambulika. Kwa hivyo wale ambao wanashuku kuwa ng'ombe zao walikuwa wameibiwa waje katika hii ofisi ya DCC Mumias East wakuje watambue. Wakati huu kuna washukiwa ambao tumeweka wako kwa police station ya Shianda na kuna wale ambao wametoroka na bado tunawatafuta na sheria na serikali itawashika. Wale ambao wako kwa polisi kwa wakati huu ni 3. Kama security team ya Mumias East tumeamua kuwa mifugo, wale ambao wako na mifugo mweke alama kwa mifugo yenu ili iweze kutambulika. Na pia huu usafirishaji wa mifugo usiku tumekomesha. Ma chiefs, assistant chiefs, hatutaki mifugo kusafirishwa usiku, ianze kutembea kuanzia saa 12 wakati kila mtu anaona. Kama kuna magari ambayo inasafirisha hii mifugo pia tutahakikisha kuwa tumenasa na tumeangamiza wizi wa mifugo. Katika eneo bunge la Mumias East na pia wale majirani, tumekuwa na ripoti za wizi wa mifugo hizo sehemu za Mumias East, Matungu, Butere. Kwa hivyo imekuwa visa ambavyo vimekuwa kwa wakati, na huwa tunawasiliana kama security team, tunapashana ujumbe. Mimi hasa niko na siku 2 tangu niingie Mumias East kama DCC. Kwa hivyo leo ilikuwa raid yangu ya kwanza, na nahakikishia wananchi kuwa nitawafanyia kazi ya usalama ili tuhakikishe tumekomesha wizi wa mifugo.
Nataka kuwahimiza wananchi wa Mumias East kuwa tunataka kukomesha wizi wa mifugo. Kwa hivyo mpeane ujumbe mkiwa na wahalifu suspects kwa area zenu, mtupe ujumbe, mtupe majina ili tuweze kukomesha wizi wa mifugo katika hii eneo.